NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Ikafika wakati wa majibu ya kero kutoka kwa viongozi mbalimbali wa mtaa na viongozi wa jiji.
Tuna umoja wa vikundi, tunafahamu vikundi vinavyoondoa taka. Kwa kushirikiana na mtendaji, tutakaa Jumatatu tuongee na vikundi. Ni marufuku kuchukua hela ya mkazi yoyote pasipo kwenda kuondosha takataka. Lakini tunaomba wananchi muweke utaratibu. Anapokuja kuchukua taka, hakikisheni mna rekodi sehemu. Amefika Jumanne, amechukua taka, zimeenda wapi? Chang'ombe tumetoa skip bucket container 3 kwa ajili ya kuhifadhi takataka. Mwananchi usilipe keshi yako kama kikundi hakichukui taka. Ulipe fedha baada ya kupatiwa huduma ya nini? Ya uondoshaji wa taka. Na hii ni kwa jiji lote la Dodoma. Kwenye maeneo ambapo yamegeuka majalala, watu wanatupa taka. Tumesikia shuleni pamoja na kwenye makorongo. Mtendaji wa kata, watendaji wa mitaa, wenye viti wa mitaa tunasikilizana sasa hivi. Usafi wa Jumamosi ijayo tutaelekeza kwenye hilo korongo. Tukafanye usafi kwa pamoja, halmashauri kwa kushirikiana na vikundi tufanye usafi, alafu tuweke utaratibu nani anaenda kutupa pale, tuchukue hatua. Zoezi hilo ni pamoja na shuleni. Tutatafuta hiyo shule, mwalimu mkuu, uongozi wa shule nao pia watawajibika kuwa ni sehemu ya ulinzi baada ya sisi kufanya usafi wa kuondosha hayo majalala.
Kama kuna mtu anatupa pampers popote pale, basi tuchukue hatua. Mtendaji wa kata, mkurugenzi ameshasema chukueni post machine, tuchukue hatua, faini mpige humu ndani na tusiwachie watu waanze kuchafua hayo mazingira. Umeona kuna ile gari la taka lile. Hizi taka tulizozikusanya tuweke kwenye lile gari, lakini muombe mwenyekiti wa wenye viti katika kata hii basi mzee amalizie hapa. Na kuna mmoja amesema wakina baba mbona hawapati mikopo? Mwenyekiti akasema wataenda kuongeza nyumba ndogo. Mwenyekiti, karibu.
Asante, asante viongozi wote mlioweza kuhudhuria hapa. Pia niwashukuru wananchi wote wa kata ya Chang'ombe na nje ya Chang'ombe ambaye mmeweza kuhudhuria katika siku hii leo ya usafi na upandaji miti. Mwenyezi Mungu atawalipa pale mlipotoa leo inshallah. Kwa hiyo kwanza, maana sikuanza, nasema kwamba nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wananchi wa kata ya Chang'ombe, isiwe usafi mpaka tualikane, iwe usafi ni tabia ya mwanadamu yeyote. Usafi ni wajibu. Eneo lako liwe safi, mavazi yako yawe safi. Maana anasema usafi unamfanya mtu kuficha umaskini wake. Watu wa Chang'ombe, pia mambo ya usalama, hebu tujali. Angalia mtoto wako ametoka saa ngapi, uliye naye ametoka saa ngapi na anafanya nini. Isiwe kwamba kila siku unamwekea mtoto anakula kiporo, anafanya kazi gani, hana anachozalisha. Jaribu kutoa taarifa, tusaidiane, si kila siku Chang'ombe Chang'ombe. Angalieni mabadiliko. Kituo hiki cha afya nani atalinda kama sio sisi? Kwa hiyo wote kwa pamoja tushirikiane kufanya usafi na pia kuweka mji wetu katika usalama.
Na mwisho kabisa, mkurugenzi wa jiji la Dodoma anatoa pongezi kwa wakazi wa Chang'ombe kwa kushiriki usafi na pia anawasisitiza kuendelea na usafi wa mazingira yao kila siku.
Mimi awali yote niwashukuru sana, mmekuja wengi. Nimetembea hii kata ya tatu, lakini hapa nimeona watu wengi sana. Naona mvua inakuja, ni baraka. Mimi nisiseme maneno mengi, nimewashukuru kwa kuja kwenu. Tumefanya hii kazi kwa pamoja, tumepanda miti, tumesafisha Chang'ombe. Niendelee siku nyingine mjitokeze kwa wingi, tuendelee kufanya usafi. Usafi isiwe kwa ajili ya TV tu. Usafi uwe maisha yetu ya siku zote. Mimi ni mengi ameyafafanua Kimaro, lakini ni sisitize, wanaotupa pampasi mpo hapa hapa, wanaotupa takataka mko hapa hapa, na watumia salamu, nitawakamata. Nina askari wa kutosha, nimeajiri wiki iliyopita askari 80.
Jumatatu ninaleta askari 40 kwa ajili ya Chang'ombe tu. Kwa hiyo ndugu yangu unaitupa pampas, ninaruka na wewe. Kwa hiyo mjitahidi mlinde, yani mjilinde wenyewe, mkumbushe mwenzako, bwana we acha haya mazingira ni yetu wote. Sawa ndugu zangu. Lakini ambalo la pili, hao askari hasa sio kwa ajili ya kuwaharas wala kuwasumbua wananchi, ni wale wenye mifugo. Najua tena mko hapa, nitawakamata. Ninaleta askari Jumatatu 40, watavaa kiraia, lakini watakuwa na pingu. Kwa hiyo wafugaji, ndugu zangu, mnaotembeza mifugo na mnaua miti tulioipanda leo, mtafute maeneo, tumetenga maeneo ya kufugia yapo. Ukienda Kitelela, ukienda Bihawana, kuna maeneo mazuri tu. Nendeni mkafuge kule, msitufugie Chang'ombe. Chang'ombe ni mjini sana.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.